Ni katika hali ya taharuki, wafanyabiashara wa soko la Msufini lililopo katika mtaa wa Msara Road mjini Geita wamezingira barabara na kuzuia magari kupita kwa kile kinachodaiwa kuchoshwa na kubaki katika soko hilo bila kupata mauzo. Wafanyabiashara hao wamesema kufanya hivyo huenda ikawa ni chachu ya wao kusikilizwa kilio chao na kurudi kwenye magenge ya zamani kama wengine wanavyofanya. Jeshi la polisi mkoani Geita lilifika eneo la tukio na kuwatawanya wafanyabiashara hao huku wakiwataka kufuata taratibu husika kuwafikia viongozi wa ngazi za juu. Wafanyabiashara hao wakilalamikia kitendo kuchoshwa na kubaki katika soko hilo bila kupata mauzo.
Jina naitwa Victoria Jeremia. Mimi ni mfanyabiashara wa soko la Msufini. Kwa kweli sisi tulifukuzwa kwenye masoko mengine tukaletwa soko la Msufini. Na soko la Msufini tulijijengea wenyewe, sio serikali. Wale wote ambao waliambiwa wahamishwe, wengine wamerudi kwenye masoko yao, lakini sisi waliovumilia, serikali imetutelekeza. Kila siku tunakuja halmashauri, wanatuambia tunakuja. Kila siku tunakuja. Leo tumechoka, vitu vimeoza, mitaji imeisha na mikopo sasa tunataka kufungwa. Sasa sisi leo tumekuja tuuzie barabarani kama wale wenzetu ambao wanauzia barabarani. Alafu viongozi hao hao wanakwenda kununua kwa soko ambalo wamefukuza. Sisi tunateseka, watoto wanakufa njaa. Sasa leo tunataka tufe kama sisi sio Tanzania, tujue moja kwamba sio Tanzania ni wakimbizi, lakini leo hatutoki hapa mpaka kieleweke. Tunataka mkurugenzi na viongozi wote. Kama Geita hakuna kiongozi, tuelewe kabisa kama hakuna kiongozi, na tumeshaamini kwamba Geita hamna kiongozi hata mmoja kuongoza Geita.
Tunatafuta soko, mnatuhamisha, tunahama, tunarudiko soko la Msufini, mkatutoa miti mirefu, mkatutoa maua, tukakubali, tukaenda Msufini, mkaruhusu tena wengine wakahamia kule walikokuwa. Tufanyeje sisi? Tuna madeni, tunasomesha watoto, tutalipaje madeni? Tunauziwa nyumba zetu, serikali iko wapi? Tusaidie Samia, tusaidie Mama Samia, kama unalijua hili tusaidie. Ni wewe uliyeruhusu masoko yahamishwe, tusaidie.
Kwa jina naitwa Astilda Kapuka, ni mwana soko wa Msufini. Sisi tumekuja hapa tuangalie solution ya soko letu, maana serikali tuambia kwamba tuende masoko rasmi. Tumeenda masoko rasmi, watu wameisha, wote wamehamia masoko mengine, wamehamia miti mirefu. Msufini tumebaki mnaotuona hawa hawa, hatuelewi tufanyeje, tuanzie wapi? Sasa tuna mikopo, kodi za nyumba, tumeshindwa hata la kufanya. Imebidi tuje hapa. Mkuu wa mkoa kila siku alituambia serikali haishindi. Mkurugenzi, viongozi wa soko wanasema hamna pa kwenda, tukae kama tunashinda turudi tulikotoka. Sasa tunataka serikali ituruhusu, kama tunarudi kwenye masoko tulikotoka ituruhusu, kama haituruhusu basi tufanyeje? Tuende sehemu nyingine. Yani tunataka tupate mwafaka wa leo ni nini? Soko ni Msufini, ni mti mirefu, ni wapi? Tujue.
Kwanza naomba niwaambie waandishi wa habari, msimamo wa serikali ni ule ule, wamachinga wote wanahitajika kwenda maeneo rasmi ambayo serikali ilituelekeza sisi watendaji wake kuyaboresha ili yawe maeneo rafiki wao waweze kufanya kazi. Na kama mlivyoona tulitekeleza hilo, tuliweka barabara za rami, tukajenga miundombinu ya vyoo, maji pamoja na kuweka taa ili waweze kufanya kazi mpaka mida ya usiku. Lakini ni wale wenzetu wachache ambao ni wabishi, baada ya kuona kwamba njia hii ya majadiliano kwao hawairidhii ya amani, kwa hiyo wanataka twende kwenye force na kutengenezea ajali ili tuonekane tumewapiga ama tumewanyang'anya vifaa vyao, na mwisho wa siku tuchukuliwe hatua kali na viongozi wetu wa juu. Kwa kweli swala hili linatusikitisha sana kwa kuona wenzetu ambao tunazungumza nao kila siku kila siku na kuwasisitiza kwamba twendeni kwenye maeneo rasmi tuliowapanga, yapo, tumeyaboresha na yana mazingira rafiki, ninyi mfanye kazi vizuri, bado wanakataa. Hivyo tunajipanga sasa kurudi. Kama mtu ameshindwa kutii sheria bila kushurutishwa, inabidi ashurutishwe ili aweze sasa kwenda kwenye maeneo sawa na wenzao walikokwenda. Swala kubwa wanalorudi mitaani ni maeneo ambayo wale wateja wao walikuwa wameyazoea. Sasa anaona kwa sababu gani ya kwenda sokoni wakati mteja wangu nampata hapa? Hakuna namna. Naamini kama wakirudi kwenye maeneo rasmi, wale wateja wao waliokuwa wanawapata barabarani wakiwakosa watawafuata kule waliko. Hilo tumelibaini na kulishughulikia na kulipeleka kwa wenzetu wa TARURA ambao nao wameliweka kwenye bajeti za utekelezaji wa fedha hizi zinazokuja mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo ni masuala ya kuvumilia, ile tuliweza kulifanikisha tumeweza kuyafanikisha, ambayo ni mambo ya msingi ikiwemo na maliwato pamoja na umeme na maji tumeweza kuwapelekea.
Wanatakiwa wajue kwamba timu ni sehemu yangu ya kazi, na hiyo timu ndio inayofanya kuleta fedha na kwenda kuboresha hayo niliyoyaboresha sasa hivi, kwa sababu wao pale siwatozi chochote toka wamehamia, wako bure. Kwa hiyo miundombinu yote inayofanya pale inatokana na fedha hizo hizo za timu kupitia viingilio. Kwa hiyo usinione kwamba natembea na timu sina ninachokifanya. Nafanya haya na hata ukiangalia mapato yameongezeka, na haya mapato ndio yanaenda kurekebisha miundombinu yao. Kimsingi wana taratibu za kuwasilisha malalamiko, wana uongozi wao, wana kamati zao. Hayo wote hawakuwaona. Inafikia hatua kuna watu wachache tu ambao walitolewa pale kwenye soko la Maua ndio wanaotengeneza haya yote. Wanafikia hatua ya kuanzisha vikao, wanasema mkurugenzi kaita kikao wakati mimi kikao sikifahamu. Unaweza ukaimagine kwamba wanatafuta nini? Wana namna ya kuwasilisha haya malalamiko. Wana viongozi wao wa machinga, wana kamati zao za soko, wana kamati za kupanga wa machinga, zote hizo wanazo, lakini hawazipitii. Kwa nini? Kwanza tuwaulize hapo. Mliwauliza ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini nyinyi mna uongozi wenu hamwashirikishi viongozi ambao wanafahamika mpaka taifa na ndio walioshirikiana nao kujipanga kwenye haya masoko? Amerubuni na nani? Viongozi wao kimsingi wanatekeleza agizo rasmi la serikali ambao nao linawatambua kuanzia ngazi za huku chini mpaka taifa. Sasa serikali inarubuni watu kufanya mambo ya ndivyo sivyo? Hapana, serikali inatoa miongozo ya kushirikisha viongozi ambao wao waliwaamini, ndio maana wakawekwa hapa. Mwisho kutembea soko la Msufini ilikuwa mwezi wa pili. Nilikuwa mwezi wa pili, tulikuwa tunakamilisha kile choo na kufanya malipo ya mdhabuni baada ya kujiridhisha ya mkandarasi aliyokuwa anajenga pale, baada ya kujiridhisha kwamba miundombinu imekamilika pamoja na kuukabidhi uongozi wa soko. Sasa choo chenu kimekamilika, endeleeni. Lakini wakaniletea hoja ya ulinzi. Kumbuka mimi pale situmi majambazi kwenda kuiba. Swala la ulinzi, swala la kuendesha soko lote tukakabidhi mikononi mwao kupitia uongozi wa soko. Hayo ndio tulikuwa tumeenda kuyatekeleza. Swala lako la barabara, barabara ile haikuwa katika hali hiyo. Kumbuka barabara ile inahitaji kiwango cha fedha kikubwa, kwa sababu tatizo lake ni kubwa pia. Huwezi ukafanya marekebisho haya madogo ikastahamili kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala hilo limeingia kwenye ni swala la kibudget na limeingia kwenye mipango ya budget ya wenzetu wa TARURA kuweza kushughulikiwa. Waandishi wa habari, usiseme tumewaingiza mkenge. Kumbuka hilo soko lilikuwepo kabla mimi sijawa mkurugenzi. Kabla mimi sijawa mkurugenzi walikuwa wanaishije kabla yangu? Uliwauliza hilo swali wenzangu?
Unaridhishwa na miundombinu iliyopo kwenye ile soko kama mkurugenzi?
Kimsingi siridhishwi, ndio maana nafanya jitihada zote za kila kinachotokea kwenda kurekebisha. Kulikuwa hakuna taa, kuna taa sasa, hamjaziona?
Na sasa
Kulikuwa hakuna vyoo, tumeweka vyoo, hamjaviona? Kulikuwa hakuna leveling, tumefanya leveling, tumeweka mola, tumeweka kila kitu. Hilo swala la barabara limeonekana ni swala la hela kubwa. Hata ukifanya matengenezo madogo madogo halitoweza kustahimili kwa muda mrefu. Tatizo lake la kufanya muda mrefu liko kwenye bajeti ya wenzangu wa TARURA. Kuna maeneo ambayo tayari yapo, soko la Mbagala lipo na hakuna watu, wao wenyewe wanalikimbia. Wanaweza kwenda kuhamia soko la Mbagala ambalo limejengwa kwa shilingi bilioni na point. Lipo. Kwa nini hawataki kwenda?
Lakini hamna miundombinu.
Sikuwapeleka eneo lile, walipendekeza wao kwa sababu ni eneo ambalo toka zamani walikuwa wanafanya biashara hata kabla mimi sijawa mkurugenzi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuweka miundombinu ambayo haikuwepo katika nafasi yangu.